Kuna kitu kipya nimekiona kwenye neno la leo.
Amen.
Kuna nguvu mpya nimeiona kwenye neno la leo.
Amina.
Kuna nafasi mpya nimeiona Mungu anakupatia
Amen.
kwenye neno la leo.
Yes.
Haitakuwa kawaida, haitabaki kawaida.
Amina. Amen.
Utasikia mengi yenye kukupeleka kwenye viwango.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na utaona vitu vingi vikitokea baada ya neno la leo kulisikia na likakaa ndani yako.
Amen. Amen. Amina.
Sema, e Bwana Yesu, niko tayari kuyapokea haya mabadiliko kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, niko tayari kuyapokea haya mabadiliko kwenye maisha yangu.
Niko tayari kuyapokea mabadiliko haya kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye huduma yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi, kwenye kazi zangu.
Niko tayari kuyapokea mabadiliko haya kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye huduma yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi, Kwenye kazi zangu.
Niko tayari kuyapokea haya mambo yote ambayo Bwana Yesu umeiandaa ili nikayapokee.
Niko tayari kuyapokea haya mambo yote ambayo Bwana Yesu umeandaa ili nikayapokee.
Nami Bwana nitasimama, nitatoa shuhuda, nitatangaza fadhili zako na sifa zako zote ambazo Bwana umezileta mahali hapa.
Nami Bwana nitasimama, nitatoa shuhuda, nitatangaza fadhili zako na sifa zako zote ambazo Bwana umezileta mahali hapa.
Hakika Bwana Yesu, niko tayari kuyapokea haya, niko tayari kuyaona haya, niko tayari kuyabeba haya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hakika Bwana Yesu, niko tayari kuyapokea haya, niko tayari kuyaona haya, niko tayari kuyabeba haya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Unaweza kuketi kidogo kwa muda mchache tu, tutengeneze kitu hapa, tukafanye kitu ambacho kitapendezesha moyo wako.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Haleluya.
Amen.
Si unajua hakika kwamba Mungu anatengeneza na hakuna ambacho kinamshinda, si ndivyo?
Amen.
Tunaamini hivyo. Basi tujiandae kupokea hivyo vyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna njia, kuna hatua, kuna nguvu kama Yesu atakuwa ndani yako. Kuna maisha yenye baraka, yenye nguvu kama Yesu atakuwa ndani yako.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumekuwa tukiwepo kwenye kumwomba Bwana, tumekuwepo kwenye kumtaka Yesu aonekane kwenye maisha yetu. But do we know huyu Yesu tunamjua ni Yesu wa aina gani huyu ambaye kila siku tunamwomba? Ni kitu kibaya sana kwenye maisha yako kama ikatokea unaishi afu unachokiishi ukijue. Ni kitu kibaya sana kuwa na Mungu ambaye umjue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake kama Mungu mjui, kumuona pia ni kazi. Hautowahi kumuona Mungu santiri unamjua. Hautowahi kuelewa kama Yesu alikukomboa isantiri unamjua. Namna ya kumjua ni kujifunza, kuendelea kujifunza, kujua habari zake, kusikia habari zake. It is difficult kabisa kwenye maisha yetu kusikia Yesu anasema nini kama hatumuelewi, kama hatumjui. Hawezi ukatoka kwenye area hiyo ambayo ni ngumu uko nayo, ukaondoka, ukataka kuondoka, ukataka kuona mpenyo fulani kwenye maisha yako, alafu wa kukufanya upenye haumuelewi. Kwa sababu let me tell you, anasema kama imani inakuja kwa kusikia. Tunasikia nini? Tunasikia neno. Neno ni nani? Neno ni Mungu. Neno ni nani? Linatuelezea neno ni nani. Tutakuja kusoma baadaye, tutaelewa neno ni nani. Haleluya. Lazima tulielewe neno ndipo tusikie Mungu anasema nini kuhusu maisha yetu sisi.
Amen.
Hatuwezi kuwa ambapo inatakiwa kuwa kama hatutajua cha kutufanya tuwe. Halo.
Amen.
Neno la Mungu jana nimewaambia, neno la Mungu ni maisha. Limeletwa kwetu kutupa mwenendo, namna ya kuwa, namna ya kuishi.
Utajiri wako, ndoa yako, maisha yako yote, elimu yako inapatikana kwenye neno, haipatikani popote. Manake ni kwamba Yesu alipokuja kwenye dunia ambayo tuko nao sasa, alileta maisha yako. Umenielewa?
Amen.
Alileta maisha yako. Kwa maisha yako yanadipendi kwenye namna gani Yesu umemwelewa. Usipomwelewa Yesu Kristo, kitakachotokea ni kuchelewa, ni kuhangaika, ni kuteseka. Umeelewa vizuri sana?
Yes.
Kwenye wokovu hatuna mateso. Kwenye wokovu kuna amani, kuna furaha.
Amen.
Umeelewa? Na kila ambacho utakipitia usikifanye kuwa mateso. Nilikwambia juzi kifanye kuwa darasa. Umenielewa?
Amen.
Nilikwambia kifanye kuwa darasa kwa sababu kwenye wokovu tunapopokea Yesu tumepokea vitu vyote. Tunapokuwa na Yesu ndani yetu tumemiliki kila kitu. Kuna stress nakwambia leo ni kwamba Yesu anasema tuwe ndani yake na yeye awe ndani yetu. Manake si tugeuzwe kuwa Yesu pia. Umenipata hapo? Mimi na wewe tugeuzwe pia kuwa Yesu. Kila ambacho alikifanya Yesu, nao Yesu akasema ili kifanikiwe tufanye jambo moja, na kuja kwenu alafu ninyi njoo kwangu. Manake sasa kuna contact inafanyika kati yetu sisi na Yesu Kristo. Tunakutana katika, tunatengeneza mwili mmoja ndani ya Kristo. Na tukishatengeneza mwili mmoja, manake ni kwamba matokeo ya Yesu Kristo mwenyewe ndio yatakayoonekana ndani yetu sisi, kwa sababu we are in. Hallelujah.
Amen.
We are in. So we can never struggle. Hatuwezi kustruggle ama kuhangaika kwa lugha nyepesi kama tumekubali Yesu aingie ndani ya maisha yetu, ajaze kila ambacho kinatakiwa kujazwa. Anasema hivi, alipita mbingu zote, baada ya kupita akaweza kutujaza sisi. Ametujaza nini? Ametujaza kila ambacho unakitaka, umejazwa, umepewa, kiko ndani yako, kunacho, ila kinachokutatiza ni uelewa. Haleluya.
Amen.
Umesikia? Nataka leo nikufundishe kuhusu Yesu. Umeelewa?
Amen.
Iko hivi, huwezi kwenda benki kufungua akaunti pasipo kupewa shule kwanza. Lazima akufundishe. Na watu wa mitandao wa Tigo, Voda, Airtel, Airtel ndo Mixx by Yas ile, wakija wa mitandao wakija, kuna namna, kuna approach wanakupa, kuna maongezi wanakupa ambaye akishaingia ndani yako unasikia kushawishika kusajili line.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Popote ambapo pana matokeo ni lazima ujifunze upaelewe ili matokeo yako yakatokee vile ambavyo inatakiwa kuwa. Umenipata vizuri? Umenielewa?
Amen.
Kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako akitatokea santiri umejifunza, umeelewa. Santiri umeelewa, umekuwa na maono ambayo tayari sasa ndani yako kuna shule imeingia. Kwa hatuwezi kuwa sema Bwana Bwana kila siku tunaomba Bwana Bwana, lakini hatumuelewi nani huyu Yesu ambaye amekuja kwenye maisha yetu. Nimempokea Yesu azi huu. Sisi unajua zamani kuna watu wengi tumehubiriwa, tumefundishwa Injili, lakini namna ambavyo tulimpokea Yesu ilikuwa ni kama kwa matisho, kwamba usipompokea Yesu utaingia motoni, utafanyaje? Achana na kwenda motoni kwanza, achana kwanza kwenda motoni, kwa sababu iko hivi, siku utakapoelewa moto haukuhusu. Haleluya! Siku utakapoelewa neno, utakapomwelewa Yesu, moto haukuhusu, kwa sababu utaenenda vile ambavyo ametaka mapenzi yake yatimizwe kwenye maisha yako. Utafanya vile ambavyo vinamhusu Mungu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Yesu umemwelewa. Na usipomwelewa nini kinatokea? Utakuwa ibadani unasindikiza wale watu ambao wanamtafuta Mungu. Utachoka ibada, utachoka watumishi. Nitakufundisha huyu Yesu leo. Leo ndio utaona kwamba kabisa mwanadamu unayemwinamia hana maana kwenye maisha yako. Ni Yesu peke yake ambayo tumepewa. It's a symbol ambayo inautambulisha uungu ndani ya maisha yetu sisi. Kwa tutakapomwelewa huyu Yesu ambaye amekuja kumtambulisha Mungu, kuna maisha yako ambayo ulikuwa unayaona utayaona tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utafanya nini?
Utaona tena.
Lazima tumjue Kristo. Tusipomjua hatuendi, walokole wa Bwana. Hatuendi popote. Fungua Yohana 17. Yohana 17. Yohana 17:3.
Amen.
Yes.
Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Umesikia?
Amen.
Manake uzima ambao tunautafuta ndio huu. Ukishasikia ndio huu, manake ni kuna kielelezo mbele yake ambacho kinakuja kukwambia uzima unaupataje. Amen. Na uzima milele ndio huu, kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyetuma kwenye maisha yetu sisi. Huu ndio uzima peke yake. Hakuna uzima mwingine, hakuna maisha mengine, hakuna nafasi nyingine ambayo tutakuwa nayo. Ni kumjua Kristo aliyetuma kwenye maisha yetu, ni kumjua Mungu. Huyu Mungu ni Mungu aina gani ambaye alimtuma mwana kuja kwetu sisi? But Yesu ni nani? Haleluya.
Amen.
Yesu ni nini? Kwenye Yohana 14:6 anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Umesikia hapo?
Amen.
Akasema mimi ndimi njia. Manake yeye ndio njia ambayo unaitaka ni Yesu mwenyewe. Hauna njia yoyote ambayo ni ya kwako, ila tu umepewa njia moja. Amesema mimi ndimi njia, amen, na kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Manake hatutaona vya Mungu until tumeingia kwenye njia ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Hatutaona tunachokitaka until tumeingia kwenye njia ambayo Yesu ameiweka ni yeye.
Amina.
Na ili njia uingie ndani yake ni kuruhusu Yesu Kristo na mapenzi yake yote viingie ndani yako, uambatane navyo. Niko naongea na watu hapa.
Amen.
Viingie, upatane na Yesu, upatane na mapenzi yake, upatane na kila ambacho alikileta kwenye maisha yetu hapa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Biblia inakuonyesha kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya Watanzania.
Yes.
Twende taratibu, si ndivyo? Tukisoma Biblia vizuri sana. Ukisoma Biblia vizuri sana inaonyesha kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya Watanzania. Hakuja kwa ajili yako mama. Na nakwambia hivi sasa leo ulijue. Maana ulikuwa una hujui. Ukisoma Biblia akasema alipokuja kwa walio wa kwake walifanya nini?
Walimkataa.
Ni akina nani? Sio sisi. Ni Israeli.
Yes.
Umeelewa? Sio sisi.
Amen.
Sisi hapa tunaitwa neno moja, sisi ni wa mataifa. Umeelewa?
Amen.
Sisi ni wa nini? Ni wa mataifa.
Mataifa.
Na alipokuja kwa walio wake wakamkataa. Ukisoma Yohana itakwambia wakamkataa.
Yes.
Walipomkataa Yesu akakumbuka anao kondoo wengine wa zizi jingine
Ndio.
ambao hawa wakisikia sauti yake wataelewa, ambao amehitaji kutoka kwenye lile giza. Ndio maana nikakusomea kile kipande kwamba mzeituni mwitu deni tulikatwa sisi tukapandikizwa kinyume na asili, tukaletwa nao tukawa wana, tukatambulishwa kwenye ufalme wa Mungu kama wana, lakini hatukuwa kwenye walio katika kusudi, ila kwa sababu walipokosa kosa moja ambao walilifanya wana wa Israeli likatutambulisha sisi hilo kosa kwamba sisi pia tunahitajika kwenye ufalme, nao Yesu akaja. Hapa ndipo Paulo akatumwa kuleta neno la Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Akaja kutuonesha kwamba sisi wa mataifa tumekumbukwa, wewe umekumbukwa, ulikumbukwa, kwa hauna tena maisha ambayo unayaona kwa macho yako, ila unataka mwenyewe endelee kuishi. Ulishakumbukwa ili utoke kwenye ile giza, ulishakumbukwa ili utoke kwenye utumwa, ulishakumbukwa ili utoke kwenye misiba, ulishakumbuka ili utoke kwenye magonjwa, ulishakumbuka ili utoke kwenye aina ya mateso yote ambayo unaipitia.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Ulishakumbukwa.
Yes.
Umeelewa?
Amina.
Alipotukumbuka kama kondoo wa zizi jingine la nje ya lile taifa teule, manake tayari alitukumbuka ili kutuletea kile alichokuwa amekileta kwa ajili ya wana wa Israeli.
Amen.
Umenisikia?
Amina.
Umenisikia hapo?
Amen.
Kwa namna ambavyo tupo, amesema yeye ndio njia ya kweli na uzima. Mtu hatamuona Baba pasipo Yesu. Hatutamuona Mungu tunayemuita kila siku pasipo kumwelewa Yesu, pasipo kuruhusu Yesu awe njia yetu, pasipo kuruhusu Yesu kwenye biashara iwe njia. Yaani biashara yangu nisifanye mimi, niruhusu Yesu aingie awe njia ya biashara yangu, kwamba biashara yangu ikipita ipiti na mimi, inapita tu kwenye njia ambayo Yesu ameweka kama kusudi la kuleta mafanikio kwenye maisha yangu mimi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. But huyu Yesu ni nani?
Amen.
Nabaki pale pale. Amesema yeye ni njia, but inatosha kujua kwamba Yesu ni njia? Ni njia hao kivipi, inaendaje? Sikiliza. Anasema hivi kwenye Mwanzo 1. Kwenye Mwanzo 1.
Amen.
Soma Mwanzo 1 hapo.
Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Sikiliza. Nini? Amesema? Rudia tena kwa sauti kubwa.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hiyo hiyo nataka hiyo hiyo. Amesema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nahitaji kujua huu mwanzo mimi. Tutafakari huu mwanzo tuelewe. Amen.
Amen.
Huyu Mungu aliyeumba huu mwanzo ni Mungu aina gani? Haleluya.
Amen.
Mpaka anatokea Yesu ilikuwaje kuwaje? Umeelewa?
Amen.
Unajua watu wengi wanaosoma vitabu wamepata mafanikio kwa sababu ya uelewa.
Amina.
Na ndio maana Mungu ametuwekea hiki kitabu tukisome. Akatuletea neno tulisome, tulijue, liingie ndani yetu tuelewe, ili maisha yetu yasiwe tena kama ambavyo yanakuwa.
Amen.
Kwa sababu siri zote za maisha yako, maisha yangu, maisha ya Watanzania, maisha ya watu wa Afrika, maisha ya watu wa Marekani, maisha ya watu wote waliompokea Yesu yamefichwa kwenye neno.
Amen.
Kwa tutakapolijua neno kwa kulitafakari vizuri, unadadavua neno na kaa chini utafakari, huyu Mungu aliyeumba hapo mwanzo, Mungu ni Mungu gani huyu? Ilikuwaje kuwaje? Lakini Yesu akatokea wapi? Yesu akatokea wapi? Mpaka amekuja ameitwa Yesu, mpaka amekuwa Mungu huyu, ni nini kimetokea? Kwa nini mimi leo niko hapa? Kwa nini namuita Yesu kwenye maisha yangu? Kama tutaishi hivyo, shetani mipango yake yote haina nguvu kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amina.
Umesikia hapo mwanzo? Nenda Yohana 1. Yohana 1.
Amen. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio. Nini? Amesema nini?
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Kule mwanzo alisemaje? Hapo mwanzo Mungu alifanya nini?
Aliziumba mbingu na nchi.
Na Yohana anakuja kuelezea mwanzo. Umesikia?
Amen.
Yohana anakuja kuelezea mwanzo. Kwa kitabu cha Biblia, mwanzo Biblia ni Yohana sura ya kwanza.
Amen.
Sio mwanzo. Hello.
Amen.
Kwa sababu mwanzo anakuja kuelezea what was there first.
Yes.
Kabla ya chochote.
Amina.
Mwanzo anatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba Nao kwenye uumbaji Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, Yohana anatuambia hapo mwanzo kulikuweko na neno.
mbingu na nchi. Amen.
Manake neno lilikuwa lina kazi.
Yes.
Do you get me?
Amen.
Neno lilikuwa lina kazi, nao tunaliona. Ehe, endelea.
Anasema naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa Mungu. Tukisoma kule hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huko anasema hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Huyu neno ni nani?
Amen.
Unasikia?
Amen.
Huyu neno ni nani huyu? Tuendelee.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno Alikuwa Mungu, lakini bado hatuweki vizuri. Kuna namna ukitafakari bado inakuachaacha. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu huyu, si ndivyo?
Amen.
Sasa au hao, umeelewa?
Amen.
Umenisikia vizuri sana?
Amen.
Nenda Ufunuo 19:13. Twende haraka haraka.
Amen.
Ufunuo 19:13. Acha kusoma kama.
Naye amevikwa vazi lililochovya kwenye damu, katika damu.
Na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Unasikia kitu hapo kinaingia? Niko nakuletea Yesu mjue. Niko nataka nikufundishe Yesu mjue. Huyu Yesu ambaye tunamuita kila siku tumjue. Tukishajua msingi tutamuita vizuri sana, tutamuelewa. Aka ni kastori. Leo ni kastori fulani tu kanaanzia mwanzo mpaka Ufunuo kanakuja huku.
Amen.
Amen. Anasema huyu ndiye ambaye amekuwa amechovya. Anaonekana na damu. Kuna kitu kinaonekana ndani yake, lakini amepewa jina. Ili jina anaitwa nani? Anaitwa nani?
Neno la Mungu.
Simseme vizuri. Anaitwa nani?
Neno la Mungu.
Kwa twende kwenye Yohana 1 sasa, tusome vizuri. Tushajua kumbe huyu Yesu kule ambaye anaonekana kwa picha ile anaitwa jina, anaitwa Neno la Mungu.
Amen.
Alafu tuje Mwanzo, anasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko na Yesu. Siko unanipata?
Amen.
Mwaka nimekuacha sasa. Si uko na mimi? Umenipata vizuri hapo?
Amen.
Sijawaacha.
Yes.
Au nirudie? Rudie hiyo Ufunuo 19 hiyo. Soma haraka, soma haraka, soma haraka. 19:13. Haraka umefanyaje?
Amen. Ufunuo 19:13.
Ndio.
Inasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu.
Amevikwa vazi lililochovya katika damu.
Na jina lake aitwa Neno la Mungu.
Na jina lake aitwa nani?
Neno la Mungu.
Nani alichovya sasa? Sio Yesu huyu. Kitu chote ambacho kinahusu damu ni Yesu.
Amen.
Kwa sababu katika agano ambao tuko nalo sisi, ambao limekuja kufuta maagano yote, ni damu ya mwanakondoo.
Amen.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Manake ni Yesu Kristo ambaye amefanyika kama mwanakondoo. Amesema damu inenayo mema kuliko ile ya Abili, damu ambayo ilikuja kufuta kilio cha Abili, kufuta kilio cha ardhi, ili mimi na wewe sasa ianze kutunenea mema.
Amen.
Umeelewa? Manake kumbe damu inamhusu nani? Lakini amepewa jina kwamba anaitwa nani? Simseme kwa sauti. Anaitwa jina nani?
Neno la Mungu.
Alafu tunakuja Yohana sasa, tunasoma Yohana, tunasoma kwa nguvu kabisa, sema hapo mwanzo kulikuweko Yesu.
Hapo mwanzo kulikuweko Yesu.
Umesikia? Kwa Yesu alikuweko. Kwa mnaosemaga Yesu sio Mungu, mshindwe na mlegee. Neno limetafakari, liko vizuri.
Amen.
Limekwambia, lipo very clear kabisa. Mnaosema Yesu sio Mungu leo na hapa kwamba Yesu ni Mungu, ila kuna sababu mpaka kaitwa mwana.
Yes.
Ni nani? Ni Mungu, ila kuna sababu kwa nini akaitwa nini? Akaitwa mwana. Kwa sasa tutamwelewa Yesu kwa namna ya Mungu, tutamwelewa Yesu kwa namna ya mwana. Tutamwelewa leo. Alafu tukiwa tunaomba leo, tunajua tukiwa tunaomba Yesu azi Mungu, tunaombaje? Yesu azi mwana, tunaombaje? Umeelewa?
Amen.
Hatukurupuki leo, ni taratibu. Hapo mwanzo kulikuwako Yesu, naye Yesu alikuwako kwa Mungu, naye Yesu alikuwa Mungu.
Amen.
Kwa katika kuumba, uumbaji wako Yesu anahusika.
Amen.
Umesikia vizuri? Uumbaji wako Yesu anafanya nini?
Anahusika.
Anahusika vizuri sana. Kwa sababu gani? Ni yeye ni Mungu. Ila sasa tukisoma Wafilipi 2:6-7 nitarudi bado sijamaliza kwenye hapo kuendelea kufundisha.
Wafilipi 2:6 inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Yes. Ambaye mwanzo alikuwa yuna namna. Manake hapo mwanzo, ambaye ndo neno, ambaye ndo Yesu Kristo, alikuwa na image ile ile ya Mungu. Amen.
Amen.
Hapo mwanzo kabla ya chochote Yesu alikuwa yu namna ya Mungu. Manake alikuwa kwenye mfumo ule ule, kwenye picha ile ile ya Mungu. Afa akasemaje?
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu.
Akaona kuna kitu kinatakiwa kufanyika.
Akaona kuna kitu kitakacho kufanyike, alafu akasema je?
Kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Ndiyo, Sikiliza, akasema hivi, sihitaji kuendelea kuwa Mungu sasa.
Amen.
Kwa kipindi hiki.
Yes.
Nahitaji kuvua utukufu huu, niende kufanya jambo sehemu.
Amen.
Alafu
akatwaa namna ya mtumwa.
Akatwaa namna ya mtumwa,
Akawa ana mfano wa wanadamu.
Akawa na mfano wa nini?
Wa wanadamu.
Hapo ndipo alipoanza kuitwa mwana.
Amen.
Si kama niko na watu.
Amen.
Hapo ndipo alipoanza kuitwa mwana. But since then alikuwa yu namna ya Mungu.
Amen.
Akaona haipaswi kuendelea kuwa Mungu.
Amina.
Kwa sababu kuna kazi maalum kwenda kuifanya.
Yes.
Na hii kazi inahitaji kuvaa joo jingine.
Amen.
Kuna sehemu lazima uvae joo jingine ufanye kitu.
Amen.
Sio kwa sababu unaitwa bosi unaenda kwa bosi.
Yes.
Kuna sehemu ukitaka kufanya kitu, kuna namna mwingine. Hapa ndipo Mungu akatupa hekima.
Amina.
Akatupa hekima na akili.
Yes.
Wakati mwingine nataka kujua vitu, ndio maana watu wa usalama ili wapate vitu, kuna sehemu wanavuaga hivyo vitu. Wanavaa tu kuhusika mwingine. Unaishi unaongea na mtu wa kawaida, kumbe yupo kwenye mission nyingine.
Amen.
Mpaka ipate ndio, kumbe alikuwa sio wa kawaida.
Amina.
Manake Mungu aliona akija Mungu hatoweza kufanya kazi.
Amen.
Manake Biblia inasema Mungu haonekani. Amen.
Amen.
Na ukimwona Mungu umefanya nini?
Umekufa.
Ilikuwa ishasemwa. Kwa Mungu kwa namna hiyo alipoona anasema hapana, sitakiwi kufanya hivi.
Amen.
Sitakiwi kufanya nini? Kumbuka Yesu amekuja, Musa alishakuwepo.
Yes.
Umesikia?
Amen.
Yesu amekuja, Ibrahim ashakuwepo.
Amen.
Kwa Yesu amekuja tayari Mungu ashasema na Musa, ukiniona utakufa.
Yes.
Kwa nao tayari ishajulikana na Mungu anakujaje kwako? Akasema hapana, nitaenda kwa mfumo mwingine. Niende kwa sababu kuna kazi naiona. Kuna viumbe washaingia kukamata watu wangu.
Yes.
Niendeje kufanya? Nao akavua vazi la Mungu, akaja katika namna kama ya mtumwa hivi, akaja ili atufikie sisi kwa haraka sana. Nao ikamtambulisha kwamba amezaliwa ndani ya tumbo la mwanamke aliyekuwa amebarikiwa kuliko wanawake wote. Na alipokuja sasa, akaja na misingi mingi sana. Amebeba ufalme, ana nguvu, ana mamlaka.
Amen. Amen.
Akaitwa Yesu, akaitwa Kristo, yani Mungu.
Amen. Yeah.
Akaitwa Emmanuel, manake Mungu pamoja na sisi.
Amina.
Manake kumbe Mungu alijitambulisha kutoka huko juu aliko kupitia mwana, kwamba sisi tunaye Mungu kupitia mwana ambaye amefika.
Yes. Amina. Amen. Amen.
Isingewezekana kama angekuja zi Mungu.
Amen.
Haleluya. Umeelewa? Haya ni maisha ya kiroho. Haya ni maisha ambayo unatakiwa kuyaishi na kuyaelewa na kuyajua. Hakuna kitakachopinga hapa ukishaelewa hii kitu.
Amen.
Kuna vitu vitanyooka, vitatembea, vitakwenda na kwambia.
Amen. Amen.
Na mimi leo nina uhakika 500% kuna lifestyle ambayo unakwenda kuishi ambao hata wachawi wataanza kujiuliza imekuwaje.
Yes. Amen. Amen.
Kwa sababu umeelewa.
Yes.
Kuna katopiki umekasikia.
Amina.
Kanatembea na kichwa chako anatembea, unasema oh haleluya, haleluya. Hii ni mimi hapa. Hii ni mimi hapa.
Amen.
Nilikuwa sijioni, sasa najiona. Kwa sababu gani? Nimejua Mungu yu pamoja na sisi.
Amina.
Aliyezaliwa azimwana alikuja kutupa nafasi ya kuwa sisi tu pamoja na nani? Tu pamoja na Mungu. Kunani wa kutuyumbisha sisi tulio na Mungu? Hakuna. Hivyo naamini hivyo.
Amen.
Muulize mwenzako, mbona yumba sasa? Kuna mtu anayumba, unayumbishwa na hali ya hewa, unayumbishwa na maneno. Watu wanakuja akisema unayumba yumba. Mchana anakuja usiku, unataka kuhama nyumba yako, umejenga kwa pesa yako, kila kitu cha kwako, umeita mpaka mchungaji ameombea nyumba yako, baadaye tu kacheti kamepata mlango kame hapo. Mungu yuko ndani yako bwana wewe. Tambulishe Mungu ndani ya nyumba yako.
Amen.
Haleluya. Halo.
Amen.
Umesikia?
Yes.
Mungu alikupa ndoa yako hiyo hiyo, na wewe ulisemeshwa kabisa huyo ndio mume wako. Leo kaanza kubadilika, unataka kudivorce.
Yanatoka wapi hayo? Mungu yuko pamoja na wewe. Sujipinde kidogo, ambie Mungu niko hapa. Hiki kitu ambacho umenipa vipi hapa? Shape it. Kishape tena kwa namna ambayo kinatakiwa. Maana I know it is mine. This man is mine, is mine. Yaani huyu mtu ni wa kwangu kwa sababu anayeongea ni mimi, lakini Yesu yuko ndani yangu. Nao ninachokiongea ni kwamba huyu yuko chini ya mamlaka yangu. Yuko chini ya mamlaka ya jina lako. Maana yake nini? Si yuko ndani yetu umepewa. And by the way, Yesu alikuja zawadi. Mungu aliona cha kutupa, akasema hapana. Alipoangalia ulimwengu akaupenda sana, ndipo akamleta mwanaye. Manake ni kwamba Yesu kilichomleta pia hapa kwako Tanzania, akatambulisha kwako, alikuja kwa sababu alishaona ulimwengu hauko sawa, na amekuja ingie ndani yako ili uweze kutisha ulimwengu, ili uweze kushinda ulimwengu, ili uweze kushika vya ulimwengu.
Amen. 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 Amen.
Uko na mimi?
Amen.
Unanielewa? Unanisikia?
Amen.
Afa akasemaje? Endelea kusoma hapo kwenye Wafilipi. Soma haraka, soma haraka, soma haraka.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Ndio. Ndio. Mauti ya msalaba.
Amen.
Umesikia? Tumeanzia mwanzo, tumeona Yesu ni nani, tumeshamjua Yesu ni nani, na tumemwona Yesu, tumebaki pale ka neno la Mungu, afu tumepacha kidogo, tumekuja kwanza kujua huko, afu tutakuja kwenye neno pale.
Amen.
Kwa nini neno la Mungu? Haleluya.
Amen.
Maana alipokuja, kilichokuja sasa, kazi maalum ambayo ilikuwa lazima ifanye katika nafasi ya nyama, ilikuja kwamba apeleke mizigo yetu pale msalabani, aandike imekwisha. Maana yake ni kwamba from there we are no longer watumwa, hatuko tena slaves, hatuko tena masikini, hatuko tena watu wa mataifa. Maana yake tumetambulishwa juu ya msalaba. Msalaba umemaliza kazi zote ambazo tulikuwa tunaendeshwa. Msalaba ulimaliza utumwa wako. Msalaba umemaliza madeni yako. Msalaba umemaliza kila kitu, ila Mungu ametaka uelewe neno lake sasa hili ambao ni mwana wake ambaye amemleta, amemgeuza kuwa neno, nao uanze kujifunza kwa nini sitaki kuwa na madeni.
Amen.
Msalaba ulipomaliza, nao kwa nini nisiwe na madeni? Imeandikwa nini kifanyike? Sisi hatutafanya nini? Hatutakopa. Sisi hapa tutakopesha. Manake mfumo wa kukopa wewe ni mfumo wa kuwa na madeni, lakini Yesu akaja kuyafuta. Alikuja kufuta ili sisi neno hili tukishalijua litutambulishe, tulione, tuliishi, alafu tuseme hatutaji kukopa tena.
Amen.
Kwa nini unakopa sasa? Haleluya.
Amen.
Ukienda kwenye biashara, sina elimu sana kwenye biashara, waliosoma biashara huko sina elimu sana, lakini kuna kasehemu kama kwa ujuzi fulani naweza nikakasema iko hivi, ambayo nimesikia viongozi wa nchi hii wanaongea, wanasema kukopa ni utajiri. Amen.
Amen.
Na ndio maana wanakopa kwa sababu lazima tutalipa, kwa sababu sisi ni matajiri. Umeelewa?
Amen.
Nilipomsikia nikaileta kiroho. Anaongea mheshimiwa.
Ndio.
Aliongea, afu mimi nikaitafakari kiroho, nikaanza kusema kwa sababu tutalipa, sisi ni matajiri, kwa nini tusitumie ule utajiri ambao tunatakiwa tulipe, tutengeneze ule utajiri afu tusikope? Si kama unanisikia huko, unanielewa? Nikawaza hivyo, kama sisi ni matajiri tutakuja kulipa. Manake sasa kiuhalisia sisi sio matajiri, ni watumwa.
Yes.
Kwa sababu kikawaida kuna maisha ambayo ukiyaishi yanakupa furaha, ambao mwisho wa siku yana machozi. Hayo maisha ambayo yana furaha sasa hivi ni utumwa. Unatakiwa kukimbia haraka sana, kwa sababu Yesu hajatutambulisha huko, alitutoa huko tukatambulishwa kwenye furaha na raha yake. Asema nitawapa raha. Maana raha ambayo atatupa ni kwamba sasa we are free.
Amen.
We are free, hatuna mara popote ambapo tumefungamanishwa, ila sisi tumefungwa Kwake yeye. Sisi tumekuwa ni watumwa kwake yeye aliyetambulishwa kwetu, Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nikasema kuna kitu tuombe Mungu atusaidie Tanzania.
Amina.
Atusaidie Tanzania kwamba tuingie maombi, tuombe hii roho isiwepo.
Amina.
Ile ya kukopa ni utumwa.
Ndio.
Okay, nikawaza nikasema tunapokwenda kukopa wao ni akina nani? Umenielewa? Sijaingia siko kwenye siasa, niko rohoni. Nikawaza nikasema hao wanaotupa pesa sisi ni akina nani? Ni watu kama sisi ambao yamkini pia wanamtangaza Yesu pia. Wengine hawamtangazi Yesu. Wengine wanamtangaza si nani, si mambo gani. Nawaza. Nikawaza pia kwa niaba yangu mimi binafsi, nikija kwako nikakopa, we ni nani? Kwa nini mimi sina, kwa wewe unacho? Ni ili nipone nahitaji kuja kujifunza. What should I do? Ili nitimize hiki kitu ambacho Yesu amekileta, kiko ndani yake. Yesu ni neno. Kunijifunze kutoka ndani yake, anifundishe. Na ili anifundishe vizuri, niruhusu aingie ndani yangu. Na ili aingie ndani yangu ni kupitia neno. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Tumekuwa tukihangaika kwa sababu Yesu hatumuelewi. Alianzaje kutenda kazi na mpaka leo anafanyaje? Tuna Yesu ambaye yupo mara tatu ambao lazima muelewe. Ni Yesu mmoja, lakini nikimgawanya mimi napata topic tatu. Tuna Yesu wazi Mungu ambaye amejitambulisha, tumemuona. Alafu tuna Yesu ambaye amekuja zimwana kuja kutukomboa. Amen. Alafu tuna Yesu ambaye sasa hayupo, ila tunamuona katika neno, na ili adhihirishwe ni Roho Mtakatifu anakuja kukamilisha zile kazi ambazo Yesu alizitambulisha ndani ya huyo ambaye ni msaidizi wake. Amen. Hapa ndipo wengine wanasema katika nafsi tatu, Baba, Mwana, Roho. Umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo nikiwa naenda kwa Baba nina namna fulani ya kwenda. Amesema nisiende kwa Baba kwanza, nipite kwanza kwake. Na ili nipite kwake lazima Roho Mtakatifu anitambulishe. Lazima nipeleke Roho Mtakatifu. Ili Roho Mtakatifu ili nimwelewe, nahitajika kuandaa mazingira ambao mimi sasa lazima nivishinde vitu vyote vya mwilini.
Yes. Amen.
Nikishavishinda vitu vyote vya mwilini, nitavishinda kwa neno. Manake ni kwa Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Nikishavishinda kwa Yesu Kristo, kitakachotokea Roho Mtakatifu ndipo anapoanza kufurika ndani yetu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana yake ni kwamba sisi hapa tumempokea Yesu sio kwa yeye kujitambulisha.
Yes.
Tumempokea Yesu kwa neno, kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ndio maana mtu yote ambaye ana Roho Mtakatifu ni mfu. Hana chochote. Pasipo Roho Mtakatifu hutoweza kufanya chochote. Hutoweza kufanya chochote. Narudia. Maana Yesu pia anamtegemea Roho Mtakatifu ndani yako ili afanye kazi.
Yes.
Kwa pasipo njia hii kuielewa, kuna vita vitatokea. Don't go and pray, pray. Usiende kuomba omba. Kuna kitu cha kutimiza kwanza, cha kusoma na kuelewa. Halo.
Amen.
Ongea na watu hapa.
Amen.
Niko na watu, si ndivyo?
Amen.
Na mnanielewa vizuri?
Yes.
Na mnanisikia? Mungu amsha akili yako hiyo. Akili yako iamke ielewe, ili kesho usione usumbufu tena kwenye unapopitia, uelewe Mungu alisema nini, Yesu alisema nini, Roho Mtakatifu anasema nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Turudi tena Yohana. Turudi tena Yohana. Anasema hivi. Amen.
Amen.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Watu wa Mungu, mmesikia?
Amen. Yes.
Asema vyote vilifanyika kwa nani?
Kwa huyo.
Kwa Yesu. Yesu Kristo ana package za maisha yetu zote. Kila kitu kilifanyika mikononi mwake, kimetokana na yeye.
Hata mimi na wewe tumetokana na nini? Kwa moja ya faida ambayo uko nayo, garage ya gari, gari ikiharibika lazima ipelekwe garage, inakwenda kutengenezwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa viungo vya mwili wetu, maisha yetu yote sisi tuko nayo, sisi gereji yetu iko wapi? Hakunayo Mungu. Ndio maana vikiharibika amesema mko mikononi mwangu, naweza kuwafinyanga tena.
Amen.
Naweza kuwatengeneza tena.
Amen.
Yeremia 18 mstari wa 6 pale. Haleluya.
Yes.
Anasema naweza kuwafinyanga tena. Naweza kwa manake mko mikononi mwangu ninyi, naweza kuwafanya vile ambavyo imekuwa tangia hapo mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa kama vilifanyika kwa huyo, kwa nini alichonipa hii ndoa isifanyike tena?
Yes.
Kwa nini biashara ambayo imeharibika ambayo ni Mungu alinipa isifanyike tena? Do you understand me?
Amen.
Mnanielewa vizuri sana?
Yes.
Kwa nini huyu mke wangu, kwa nini huyu mume ambaye nimeona ameharibika na Mungu amenipa, kwa nini simlilie Mungu wangu ambaye alinipa yeye, ambaye ana kila kitu cha huyu mwanaume, kwanza amtengeneze tena? Maanake inawezekana, ila tunaendaje kwa Mungu? Halo.
Amen.
Tunaendaje sisi kwa Mungu? Vyote vilifanyika, unachokitaka. Ndio maana akisema hivi, tukiomba tukiwa ndani ya mapenzi yake tutatimiziwa. Kwa nini? Kwa sababu viko kwake, akunavyo kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Mungu anahitaji tuelewe, sio tuhangaike, sio tulie, sio tujiulize maswali. Anahitaji tuelewe. Wale tuletea mwana tumuelewe. Tukishamuelewa mwana, kila kitu tumeweza, tumefanikiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nawaza, nafikiria sana kwamba kama mimi Yesu hakuja kwa ajili yangu mimi, alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli. Amen.
Amen.
Wayahudi, si ndivyo?
Amen.
Alikuja kwa hawa watu. Sasa mimi nimekuja kwa namna fulani fulani hivi baada ya watu kukosea. Amen.
Amen.
Nikasema hiki kitu kipoje hiki? Biblia ikanionyesha kwamba kumbe ni kwa kitambo tu, ni kwa muda fulani tu, haitoendelea hii. Hii tumepewa ni fursa ambayo tujaokoka, hii ni fursa ambayo tujamuelewa Yesu, hii ni fursa, haitoendelea. Kuna mwisho wake, kuna siku zake zitafika. Hizo siku Yesu atawakumbuka, Mungu atawakumbuka aliokuwa amewajia wakamkataa, atawakumbuka. Amesema mpaka pawepo na utimilifu ndani ya mataifa. Pakishatokea utimilifu huu, ndipo Mungu atakapogeuza macho yake na kutazama watu wake.
Yes.
Kwa maana yake sisi tumepewa, kuna kamwamara fulani tumepewa kutusogeza, tule tushibe, tunywe, tusiwe na njaa. Lakini kuna kipande kitakuja mara ambapo sisi tuliomuelewa Yesu tutafaidika na hiki.
Yes.
Kwa kama uka bado una wokovu wa Sumbawanga, na kuambia ondoka haraka sana, hakutakusaidia. Ama toka huko ingia huku, kwa sababu ni kwa muda tu. Ni kwa nini? Huu ni upendo tu Mungu ametuletea, ametupa, tumependezwa. Yaani Mungu ametuona, Yesu kama hapana, watu wanastahili. Yaani baraka unastahili kuwa hapo kwenye kitu ulichokaa.
Amen. Yes.
Unasema mimi nimeokoka, nampenda Yesu, nimekombolewa, mimi sio mtumwa tena, siko kwenye mizimu tena, sipo gizani tena.
Amen. Yes. Yes.
Kuna namna. Sio kama unanisikia vizuri.
Amen.
Hii sio kwamba itaendelea, ina muda wake mtu wangu, ina muda wake we dada, ina muda wake.
Amen.
Kuna kipindi itakata.
Mwambie mtoto wako, mwambie mtu wako, mwambie mume wako, mwambie mke wako, ina muda. Wahi mapema, kimbilia fursa. Kwa sababu gani? Tulio ndani ya kundi ndio ambao tutaanza kutazamwa. Haleluya.
Amen.
Tukishakamilishwa, Mungu anageuza masikio na macho, anawafuata watu wake, anarudi pale kuwatengeneza. Kazi inabaki, tuliompokea tukamkimbilia, ndipo tutaanza kutembea katika ile njia ya wao wa kule. Haleluya.
Amen.
Nao unazubaa, unazubaa, unaomba vibaya, unazubaa, unahangaikia vitu ambavyo havina maana, unazubaa huko kwenye mikazi kazi yako, unafanya kazi, fanya kazi ule, fanya kazi, maisha yatoke, lakini elewa hiyo kazi ni kwa ajili ya nani? Hiyo ndoa ni kwa ajili ya nani? Hao watu ni kwa ajili ya nani? Hizo ibada ni kwa ajili ya nani? Vielewe. Haleluya.
Amen.
Mmenielewa vizuri?
Yes.
Mmenisikia vizuri?
Amen.
Lazima tumjue Yesu. Yupo kwetu kwa muda gani? Umeelewa? Yupo, sikiliza, inaweza ikatokea siku unashangaa siku zimeisha, afu hujakaa sawa. Upo tu, hujakaa sawa. Unajipangaga tu. Unaombaga toba tu. Unaingiaga kwenye ka mchezo kako ambako umekazoea, nitaomba toba. Afu unashangaa siku nakwenda ndo saa imefika. Siku unakwenda ndo saa imefika. Yesu anageuza uso. Hataki kusikia tena. Unaingia wapi? Moto unakuhusu mtu wangu. Hapo ndo moto ambapo utashika. Hapo ndipo watu watasaga meno, watalia, watalia kuliko kawaida. Haleluya.
Amen.
Do you understand? Tuna muda kidogo sana, hatuna muda mrefu tumepewa kutengeneza.
Amen.
Hatuna muda mrefu kukaa vizuri na watu wetu. Hatuna muda mzuri sana kama tuko nao wa kutokusamehe. Tusikae na vinyongo, tusikae na watu tumeweka vifuani. Hatuna muda, hatuna muda. Ni kamuda tumepewa tu kadogo, ili tu kuwa Mungu tukuzwe uonekane kwenye maisha yetu sisi tuliokuwa mataifa, ili Yesu ajitwalie watu wake. Ni akina nani? Ni sisi, ni mimi na wewe.
Amen.
Wewe na mama yako, wewe na baba yako.
Yes. Amen.
Alo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimepata kaufunuo wakati nasoma Biblia, nimepata kaufunuo, nimeona Mungu anavyotupenda. Mungu akasema mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Nikaanza kuwaza, wachawi sio majirani wachawi, ni majirani zetu pia. Kwa nini hatuwapendi? Tunakunguta kila siku. Kuna muda ambao lazima tupige uchawi, sio tumpige mtu. Halo.
Amen.
Nikawaza nikasema, watifu, nikamchukua Yesu wangu huyo, nikampeleka mbele ya wachawi, wakamuona namna gani ambavyo hana sheria, hana sheria yoyote. Yaani hana sheria, anataka tu usimame, umjue, umwelewe, ukae kwake, utakuwa na amani. Huyu nikimpeleka Yesu kwa wachawi, nikawapa neno la uzima, wakalisikia, litaingia ndani yao. What I believe ni kwamba watabadilika tu.
Yes.
Wataama tu.
Amen.
Wataondoka tu.
Amen.
Sisi tumekazana wachawi kuwapiga, tunakunguta, tunakunguta kila siku. Yaani wewe asubuhi unamkunguta mchawi, mchana mchawi, jioni mchawi, usiku mchawi, mpaka unageuka unakuwa mchawi. Kwa sababu si kila kitu kila siku unaongea maneno yako sio inaumba. Mchawi, mchawi, unazoea tu mchawi mpaka wachawi tushamzoea huyu, kila siku anakungutanga tu. Lakini now tuna Yesu ambaye ametambulishwa kama mzaliwa wa kwanza wa Mungu katika viumbe vyote, aliyetutangulia sisi kabla ya chochote. Na huyu kwa nini simtambulishe kwenye maisha yangu akaonekana? I have to be smart nikiwa na Yesu. Usimati wako utaonekana para ambako utachagua kumwelewa Yesu Kristo ili afanikishe mbele yako.
Amen.
Halo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Injili ya leo inawezekana haikuhusu, na naomba isikuhusu kama unaona ikuhusu. Ile inayowahusu Mungu awabariki. Na kama mmetegemea kupata pesa tuhubiri namna nafanya biashara hapa, nakwambia ukweli, Yesu mwelewe kwanza. Pesa zipo, pesa zifanye nini? Kama sikiliza, kama tu watu walikosea kosa moja, Tukakumbukwa. Yesu akatukumbuka kwamba haiwezekani wakakosea wengine ndani ya Tanzania tukachukua pesa zao. Kama tu Israeli walikosea, umeelewa? Kama walikosea Israeli, sisi tukakumbuka mataifa. Haiwezekani ile ofisini kula akakosea mtu ukaingizwa wewe. Ewe bila wakosee pia sisi tuingie.
Yes.
Lakini lazima tuwe na Yesu.
Amen.
Ili Yesu atutambue.
Amen.
Kuna watu wapoteze, sisi tuingie.
Yes.
Tuna nafasi hiyo. Lakini lazima tuwe na Yesu kwanza. Tumwelewe Yesu kwanza, ajifunue kwenye maisha yetu, tumwelewe. Tuelewe tunaendaje. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema hivi, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Umesikia? Kulikuwa kuna uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Uzima ambao Yesu aliubeba, aliuleta kwako pasiwepo na giza kwenye maisha yako. Kwa pakionekana giza kwako, manake Yesu umemweka mbali. Manake nuru haiangazi kwako. Anasema nuru yang'aa gizani na giza halikuiweza. Manake ni kwamba sisi watoto wa Bwana, watoto wa Mungu tuliotangazwa, damu ikatutambulisha, tukatolewa kwenye neno mataifa, tukaitwa wana.
Yes.
Nuru inatutambulisha sasa. Hakuna giza ambalo linatakiwa kuweka juu yetu. Hakuna uchawi ambao lazima uwe juu yetu. Hakuna. Sikiliza. Wakati wana wa Israeli wanatembea, wakatanguliwa na wingu na nguzo ya wingu, wakatanguliwa, alafu na malaika akawa mbele yao. Umesikia? Wakawa wanatembea. Sasa walipotembea wakawa wanafanya mambo ya ajabu sana, mambo ya kutisha kweli kweli. Baraki akasikia. Aliposikia akasema, da, hawa viumbe hawa vinavyowasikia wakifika kwangu hawa wananimaliza. Umesikia watu wa Mungu? Umesikia?
Yes.
Alafu kuna imba sema kishindo cha nini? Kilifanya nini? Kilifanya nini? Kishindo cha nini? Yaani, can you imagine wakoma wanakimbiza watu? Can you imagine? Can you imagine eti wakoma? Watu ambao uwezo huu hakuna. Yasiyowezekana kwenye macho ya mwanadamu, sisi tuliomwelewa Yesu tunajua kabisa yanawezekana. Kama kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kitu ambacho kikifikiria kwa kawaida hakiwezekani.
Amen. Yes.
Naanza kuelewa kwamba, sikiliza, Yesu akiingia katika maisha yako unakuwa na kishindo. Kila utakapoingia unatambulishwa. Kuna kitu kinakutambulisha, sababu ni kishindo kizito.
Amen. Yes. Amen.
Ni mtu mzito yuko ndani yako.
Amen.
Sio kilogramu, kuna namna ni uzito uko ndani yako. Siku ukimpokea Yesu kweli kweli, unapotembea hawatakuona wewe, hawatakusikia wewe. Utashangaa, mbona umependeza siku hizi?
Yes.
Afu hapo Priska upaki chochote, una kimeo chochote, hauna kibomu popote, yani hauna. Lakini unashangaa mbona Priska unawaka? Sikiliza, Yesu akiingia ndani yako, cha kwanza na kushape
Ndio.
ile nature ya kimbingu ndio inayoingia juu yako.
Amen. Amen.
Kwa unaenda kutambulishwa, sio wewe, kwa sababu yuko ndani yako, nao unatembea, lakini yeye na anayetangulia. Walipokuwa wanatembea hawakuwa wao, kuna malaika alikuwa mbele yao.
Yes.
Kuna nguzo ilikuwa inatembea juu yao.
Amen.
Kuna mwanga ulikuwa unawaka mbele yao. Kwa wakati wanatembea, wao wanatembea, lakini kumbe Mungu ndiye anayetangulia.
Ndio.
Umesikia?
Amen.
Kwa Mungu anayetangulia. Kwa nao kimpokea Yesu leo vizuri sana. Mmeshampokea lakini sio sawa.
Yes.
Sio sawa. Ndio maana mtu haeleweki. Yaani hujamuelewa vizuri sana. Sema nampokea Yesu.
Nampokea Yesu.
Anaeleweka kwenye maisha yangu.
Anaeleweka kwenye maisha yangu.
Nampokea Yesu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nampokea Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa umempokea Baba Yesu, unaweza kuwa umempokea Yesu, lakini kumbe umempokea Yesu fulani ambaye haeleweki. Kuna Yesu alikuwa watatu, mmoja alikuwa katikati, mmoja wa kulia, mmoja wa kushoto.
Unaweza ukawa umempokea. Unaweza ukawa umempokea yule ambaye alisema wewe, hem toka jembe msalabani shuka chini. Unaweza ukawa umempokea huyo ndio unaishi naye. Lakini kuna Yesu wa katikati, huyo alikuwa katikati. Sisi tumeona picha zile. Kwa tunaishi kwa picha. Alikuwa katikati yule ambaye alikuwa akifanya hivi anakuwa simba. Anafanya hivi anakuwa jitu la sio la kawaida. Akifanya hivi ni simba kabila yule, akifanya hivi sio mtu wa kawaida. Hapa akasema imekwisha. Pale pale kukatokea vitu vya ajabu. Pazia la hekalu likapasuka. Maana yake ni kwamba vitu vya zamani vikapasuka.
Amen.
Kwenye maisha vikapasuka, vikapasuka, tukapasuliwa.
Yes. Amen. Amen.
Ile miamba ambayo ilikuwa haiwezekani, kuna njia ikatupenyezesha hivi ili tupite tukiwa wepesi.
Yes. Amen.
Huyu Yesu unamkataa wapi huyo? Huyu Yesu unataka asitoke. Asha. Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa nikijifunza Biblia. Nilikuwa nikisoma Biblia, lakini nilipofika kuanza kusoma hii Injili kuanzia Mathayo mpaka hapa Yohana, nikasoma, nikasoma, lakini baadaye nikatoka. Nikaja kwenye kuanzia Warumi hapa. Nikasoma Warumi. Amen.
Amen.
Nikasoma Warumi. Nikasoma Korinto yote. Nikaenda mpaka Galatia kote, Waefeso, Wafilipi, mpaka kule Waebrania. Nasoma, aisee, nikampenda Paulo. Paulo akatuletea injili ambayo akaifafanua vizuri ili Yesu tumuelewe sana. Haleluya. Wewe uko busy na Zaburi. Zaburi unaiomba ndio inakusaidia, lakini unachokiomba unakijua, mtu wangu wewe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa sio na nini. Wewe unajua mchungaji wako nani wewe? Unamjua kweli? Mchungaji wako tu wanyama unamkataa. Sembuse mchungaji ambaye haonekani. Ni mchungaji hapa nimesimama hapo unanisema vibaya. Ni mchungaji ambao muone. Sasa tusikubali hata wewe sikiliza. Mungu akitaka kuja kwako haji kwa picha yake, anakuja kwa picha ya mtu. Umesikia?
Yes.
Punda tu aliongea. Punda aliongea. Maanake kama punda aliweza kuongea, maanake Mungu akasababisha kinywa cha punda kiongea habari zake. Na wao mbona mkataa shangazi yako na mtukana kwa sababu unajua ni mchawi. Hivi wajuaje? Hivi unajua kabisa unaweza kukuta kwenye kiti ameketi na kucheka. Uko unanipiga, mbona kimekukuta moto huo? Ulikuwa sema shika papara utoshakata. Asema peleka shandaka zako yako huko, unashuka. Haleluya.
Amen.
Tuwaheshimu watu.
Yes.
Heshimu kila mtu unayemuona.
Amina.
Heshimu hata ambacho huwezi kukiheshimu, kiheshimu tu. Haleluya. Heshimu. Umenisikia vizuri?
Yes.
Heshimu kila kitu. Kuna dada mmoja
Amina.
alikuwa anatembea. Alipokuwa anatembea akakutana na paka. Akampiga teke. Amen. Umesikia? Alipompiga teke akaenda nyumbani akamkuta yule paka yuko mlangoni kwake. Akamfanya hivi, akamtoa, akamrusha kule. Anafungua mlango, akasikia paka anamwambia, nimekukosea nini? Kwa nini unanipiga? Kumbe kalikuwa ni kajini fulani kako kanatafuta pa kuangukia, kameshapapata. Na kwamba heshimu kila kitu, hata ule paka mheshimu. Alisema msiponisifu mawe yatasimama yatamsifu Bwana. Kumbe hata mawe yana kinywa, yatamsifuje sasa? Kwa mambo ya Mungu tusipoyajua tutakosana na vitu vingi sana, kwa sababu hatuelewi, kwa sababu hatujui. Na hii yote ni kwa sababu tulipompokea, kama tungempokea kweli, tukaondolewa kwenye giza tukaja kwenye nuru, kuna vitu tutavielewa sio vya kawaida. Haleluya.
Amen.
Mwanangu kila nikitokaga ana mambo mawili lazima yafanye kwangu, lazima, yani lazima, hata iweje lazima yafanye. Yote ni mimi peke yangu, na ni mimi peke yangu, afanyi wengine. Akitoka kwangu ananipa 5.
Alafu akisahau kufanya ile ambacho anataka kufanya, nikishafika sehemu ananifuata, baba njoo, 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 njoo. Ananiita, nini? Njoo nikuombe. Natega kichwa changu, anasema touch. Alafu mimi naondoka. Mimi hapa sichukulii mchezo. Huyu jamaa ni mtumishi wa Bwana. Ni mtumishi, lazima anibariki. Lazima achilie baraka juu yangu. Usimdharau mtu. Unaweza ukadharau kitu afu kumbe ndio kinakuvusha hicho ambacho unakidharau. Mtoto wako anaweza kukwambia neno ukachukulia poa, lakini tuwasikilize pia. Kuna uwasikilize pia. Kuna kitu ukilete, kuna namna ukifikiria hapa kweli. Haleluya.
Amen.
Mimi sidharauki kitu chochote kwa sababu najua Mungu yuko ndani ya kila mtu. Haleluya.
Amen.
Ili tuelewe mambo lazima tutoke kwenye neno inaitwa giza, tuingie katika, tuanze kuona vema, tuanze kuona vitu vinatokea, tuanze kuelewa vitu. Neno la Mungu tulielewe. Giza halitokusaidia. Giza ndio linafanya uendelee kuanguka, uendelee kupotea, but nuru inaleta ushindi kwenye lile giza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Umenielewa?
Yes.
Umenielewa? Twende Timotheo wa kwanza nikuoneshe kuhusu nuru sasa. Timotheo wa kwanza 6. Nitasoma mwenyewe hapa kwa spidi ya C. Timotheo wa kwanza 6:15. Tumefika wote.
Amen.
Amesema hivi, na nataka tuongee kuhusu nuru. Ni Yesu huyu anasema ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha. Umesikia? Kwa majira nini? Sio ya kwako. Kwa majira nini? Ya kwake yeye atakudhihirisha. Yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Amesema hivi, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru. Umesikia anapokaa? Anakaa wapi? Kwa ukimpokea manake unatambulishwa wapi? Ukiwa naye manake mambo yako yanakuwa wapi? Giza inatoka wapi uliokoka? Giza linatoka wapi uliyempokea Yesu? Maana ulipokuwa hapo ukasema wewe unampokea Bwana Yesu, aye Bwana Mwokozi wa maisha yangu, au kujua ulichokipokea. Laiti ungejua ulichokipokea, nuru itakiwa kuwaka kuanzia pale ulipompokea Yesu kwenye maisha yako. Kuna vitu vitakiwa kuanza kutimizwa pasipo hata nguvu zako wewe, ila tu vinatembea, sababu yuko anayeviwezesha, yuko ndani yako. Halo, haleluya. Unanisikia vizuri sana na unanielewa? Anakaa wapi? Amesema amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Sikiliza, asema anakaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Manake ni kwamba kama Yesu akiingia katika sisi, ile nuru ikatambulishwa na sisi, manake hakuna cha kutukaribia, sababu nuru ya Yesu Kristo ndani yetu inawaka kuliko ule mwanga ambao unauona. Haleluya. Ndio maana whoever that is anointed, ndio yote ambaye yuko anointed, Mungu amemtambulisha. Kuna mkono wa Bwana ndani ya maisha yake. Kumgusa ni kazi. Kufanya nini? Kumgusa ni kazi. Sikiliza, unamkumbuka Daudi? Alipakwa mafuta. Mko na mimi hapa? Alipakwa mafuta. Alipopakwa mafuta, nini kilitokea? Wakati wote ambao Sauli alitaka kumgusa Daudi, mafuta yalikuwa yanasimama. Alipakwa mafuta Daudi, alikuwa hawezi tena kushikika, na Mungu akamletea watu, akamletea watu, akamletea Jonathan ambaye atatembea naye, atatumika yeye ili kwa ajili ya Mungu Daudi asiuawe. Mungu hajaishia hapo, kwa ajili ya mafuta. Sikiliza, kama utakubali ili jambo leo kwamba Yesu aingie ndani ya maisha yako 100%, kuna vitu utawahi kuviomba vitakujaga vyenyewe. Daudi hakumwomba Yonathani awepo, but kwa sababu Mungu anamtambua, kwa sababu kuna ukuu wa Mungu ndani ya Daudi, Mungu akamtambulisha Daudi kwa Yonathani, asema Yonathani akampenda sana, moyo wa Yonathani ukampenda sana Daudi. Maana yake ni kwamba vitu vya Mungu vitakupenda tu wewe, kwa sababu kuna Mungu yuko ndani yako. Umeelewa? Pesa ya Mungu itakupenda wewe.
Yeah.
Biashara ya Mungu itakupenda wewe.
Amina.
Watu wa Mungu watakupenda wewe.
Yes.
Yaani utashangaa unapendwaga tu wewe. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuna kazi ya kufanya ambayo lazima itupe ushindi, ambayo lazima mambo yatokee, ambayo lazima tumshangilie Bwana. Haleluya. Leo nataka Yesu aingie ndani ya kila mmoja hapa.
Amen.
Kuna vitu vikanyagwe kanyagwe viondoke ndani yako. Kuna viburi vitoke ndani yako. Kuna maisha ambayo umejipa yatoke ndani yako, ili Yesu ajitwalie utukufu kwenye maisha yako. Kuna namna hauko sawa, na ndio maana vitu haviko sawa, ndio maana vitu haviendi sawa.
Amen.
Si umenielewa vizuri? Umenisikia vizuri?
Amen.
Ni nuru, ni nuru. Mwambie jirani yako, Yesu ni nuru isiyokaribiwa na mtu yoyote. Ukimweka Yesu ndani yako, utakuwa nuru isiyokaribiwa na mambo ya ajabu ajabu, mambo madogo madogo. Utakuwa ni mtu usiyekaribiwa na nguvu za giza. Utakuwa mtu usiyeyumbishwa na maneno na vitu vya kawaida. Mapito ya kawaida hayatakuyumbisha wewe. Utakuwa ni mtu ambaye Bwana atakutangulia, ambaye Bwana atakuongoza, atatembea na wewe, atakuheshimisha wewe.
Utakuwa ambaye Bwana atakutangulia, ambaye Bwana atakuongoza, atatembea na wewe, atakuheshimisha wewe.
Ndivyo itakavyokuwa maisha yako yote, kwa jina la Yesu.
Ndivyo itakavyokuwa maisha yako yote, kwa jina la Yesu.
Ndivyo itakavyokuwa hivyo. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa sikiliza, baada ya kumwona Yesu ni nuru, Wathesalonike inasema hivi, sisi tu wana wa nuru, tu wana wa mchana, hatupo tena gizani. Hatuitwi wana wa gizani, tunaitwa wana wa nini? Kwa leo anza kutazama kwa macho makubwa sana. Panua hema ya macho yako ya rohoni, uanze kuangalia kwa nini vitu vyangu vimekuwa katika giza, na ni kitu gani nakosea, kitu gani kiko sawa, kwa sababu gani? Mimi na wewe tayari tu wana, tunaitwa wana wa nini? Wa nuru, ambaye ni nani? Ni nani? Neno ambaye ni nani? Yesu ambaye ni nani? Umeona sasa?
Amen.
Simple and clear. Hebu fungua Tesalonika hapo hapo. Fungua.
Wathesalonike wa kwanza 5
5 4 5.
5:4 inasema, bali ninyi ndugu hampo gizani, gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Inasema, bali ninyi ndugu hampo wapi? Ehe. Hata nini? Ndio.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru, wana wa nuru.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa nini? Sema asante Bwana Yesu kwa kunifanya kuwa mwana wa nuru, kuwa mwana kwako, siko gizani tena.
Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kuwa mwana wa nuru, kuwa mwana kwako, siko gizani tena.
Asante Bwana Yesu kwa kunifanya maisha yangu yote yawe katika nuru na sio giza tena.
Asante Bwana Yesu kwa kunifanya maisha yangu yote yawe katika nuru na sio giza tena.
Nami nakiri leo siko katika giza, mambo yangu hayapo katika giza, bali yapo nuruni.
Nami nakiri leo siko katika giza, mambo yangu hayapo katika giza, bali yako nuruni.
Niko nuruni, naishi nuruni, natembea nuruni, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Niko nuruni, naishi nuruni, natembea nuruni, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sitakuwa gizani, sitakuwa gizani, nitakuwa nuruni, maana mimi hapa ni mwana wa nuru, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sitakuwa gizani, sitakuwa gizani, nitakuwa nuruni, maana mimi hapa ni mwana wa nuru, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu chetu sasa sio tena cha giza.
Amen.
Kila kitu chetu sisi kimekuwa ni cha nuru. Nami naitamkia ndoa yako ikawe ndoa ya nuru.
Amen. Yeah.
Natamkia kazi yako ikawe kazi ya nuru.
Amina. Amen.
Natamkia huduma yako iwe huduma ya nuru.
Yes. Amen.
Natamkia watoto wako wakawe watoto wa nuru kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea. Amen.
Uchumi wako usiwe giza tena, ukae ni wa nuru sasa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yes.
Hatua zako nazitamkia nuru zianze kuonekana, mikono yako ianze kuzalisha Natamka nuru ndani ya mikono yako.
Amina. Yes. Amina. Yes. Amina.
Natamka nuru ndani ya mikono yako. Natamka nuru ndani ya mikono yako. Natamka nuru ndani ya uso wako. Natamka nuru ndani ya jina lako. Natamka nuru ndani ya kiuno chako. Natamka nuru ndani ya nyumba yako. Natamka nuru ndani ya elimu yako. Ndani ya saa hii imekuwa nuru, hautakuwa gizani tena kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Tumekuwa ni watoto wa nuru.
Yes.
Hatupo tena katika giza.
Amina.
Tunaitwa watoto wa nuru. Hatuko tena katika kutumikishwa.
Amen.
Hakuna ambacho kinawezekana juu yetu kwa sababu tuko watoto wa nuru.
Amina.
Hakuna giza ambalo limepanda juu yetu.
Yes.
Tupo watoto wa nuru.
Amen.
Tulikombolewa kutoka gizani, tukatangazwa katika nuru.
Amina. Yes.
Manake ni nini? Kama upo gizani, manake wewe umekuwa mwasi.
Yes.
Kama upo gizani, umuelewi Yesu. Kama upo gizani, Yesu hakuelewi na wewe. Kama upo gizani, sikiliza, acha kutembea na vitu ambavyo hautovielewa. Tembea na mtu anayeeleweka, ni Yesu Kristo peke yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu hautovielewa, hivyo vitakupoteza, ila kitu kimoja cha kueleweka ni Yesu Kristo peke yake.
Amen.
Ukimwelewa, kitakachokuja kwenye maisha yako ni kuelewa maisha yako.
Amen.
Kaa kidogo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukimwelewa, kitakachotembea kwako ni nini? Ni maisha ambayo hayana vipande vipande.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu wamechoka maisha. Kuna watu wamechoka, naomba waone. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati ambao tuliomba sana, hatukumsikia Mungu akisema, hatukumuona Mungu akifanya. Mpaka kusema Mungu anatupenda kweli. Mungu, sikiliza, Mungu anatupenda kuliko kawaida.
Amen.
Mungu anatuhitaji sana sisi kwa sababu ni moja ya sehemu ya maisha yake. Hautonielewa leo, ila utanielewa tu. Narudia tena. Kwa nini msikae mbele mbele mnaokuja? Sina kuja tu moja kwa moja huku. Kwa njoo njooni kwa jina la Yesu.
Amen.
Msikaage nyuma sana.
Yes.
Wingu lilikuwa linapita liwapitie na ninyi.
Amen.
Hello.
Amina.
Hello.
Amina.
Nikaa nawaza, nikasema kwa nini tunaomba hivi mambo yaendi? Ila nikaja kuelewa maombi ya kwetu sisi yanalenga tunachokitaka, hayalengi Mungu anataka nini. Umenielewa?
Amen.
Maombi yetu sisi hayalengi neno linataka tufanye nini, yanalenga tunataka nini sisi. Mungu, nafungua malango ya fedha kwa sababu ni masikini. Umenielewa?
Amen.
Nafungua uzao wangu kwa sababu ni tasa. Umeelewa?
Amen.
Naombea ndoa kwa sababu sina ndoa. Ndio maombi yetu yamelenga pale, lakini Mungu hataki hivyo. Mungu anataka twende kwake, tujue kuna nini, alafu ndipo haja zetu zijulikane kwake.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake nacho nikienda mbele za Mungu najua ambacho Mungu amekimaanisha. Neno lake linazungumza nini? Nao nikienda mshukuru Mungu, asante kwa kuniumba. Umenitengeneza, nimekuwa jasiri. Asante maana najua kwako hakuna utasa. Kwako hakuna ugumba.
Amen.
Kwako hakuna mateso.
Yes.
Nami nimekuja Bwana. Mimi ni kielelezo cha kazi ya mikono yako. Mimi ni kazi ya mikono yako. Mikono yako yakumba mtu tasa. Unasikia?
Amen.
Niko namwambia Mungu neno. Amesema hapata kuwa na kuharibu mimba. Maana yake ni nini? Nakuja mwambia Mungu, sikiliza. Japokuwa napita haya, lakini najua sio mkono wako Mungu. Sio mkono wa Mungu, ni mkono wa mwanadamu. Ni mkono ya mkini mimi sikujua. Na unaelewa kwamba kwako Mungu hakuna mkono huu. Na kushukuru.
Yes.
Asante. Na kushukuru. Mungu anaanza kuona kama ninachokiomba siombi nahitaji kuzaa. Ile namwambia Mungu kwamba namsifia, nampa jina.
Yes.
Namuonesha kwamba Mungu kwako hii ndio kazi yako, lakini sio kazi yako. Alafu haja ya moyo wangu itajulikana kwake Kwa sababu unachokiomba anakiona. Haleluya.
Amen.
Kwa nikaacha kuomba kwa kuangalia hivi kwamba nachokiomba lazima kitokee. Hapana. Nikaanza kuomba nikiwa nasikia kwamba kwa majira yake atakutendea.
Amina.
Lakini shantini tumwelewe, tumjue ili tufanikiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sisi sio watoto wa giza. Wa giza ni watoto wa Bwana ambaye ni nuru. Ni watoto wa Mungu anayeonekana, anayejibu kwa wakati.
Amina.
Sio watoto wa Mungu ambaye haeleweki. Sisi ni watoto wa Mungu ambaye Mungu alituumba akiwa na furaha, akiwa anajua kuna kazi na kwenda kutimizwa. Umenielewa?
Amen.
Kazi yetu sisi inajulikana kwa Mungu, anatujua vizuri sana. Na mimi nakuombea mbele za Mungu aliye hai, kazi yako ikajulikane kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maisha yako yakajulikane kwa jina la Yesu.
Amina.
Naliinua taifa ndani ya maisha yako.
Yes.
Nainua taifa ndani ya uzao wako.
Amina.
Nainua taifa ndani ya kazi yako.
Amen.
Nainua taifa ndani ya misingi yako.
Yes.
Nainua taifa ndani ya uchumi wako.
Amen.
Hautapunguka tena, maana nuru inawaka kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo akasema hivi kwenye Yohana 12:36. Kwenye Yohana, tupo kwenye nuru pale pale. Kwenye Yohana 12:36 anasema hivi. Anasema hivi: madamu mnayo nuru.
Amen.
Umesikia? Madamu mnayo nuru. Kule amesema tu wana wa nuru.
Nuru.
Kwa maana yake tumekuwa wana, basi sio tu kuwa wana, tunayo pia. Tuna maisha zaidi ya maisha ambayo tunayaona. Tuna jambo jema zaidi ya mambo ambayo unayaona. Umesikia? Acha kuwaza itakuwaje kuwaje. Anza kuwaza hii nuru ulionayo uifanyie nini?
Yes.
Uitumieje?
Amina.
Amesema mwanangu, ondoka uangaze kwenye Isaya 60, maana nuru ya Bwana imefanya nini?
Imekujia.
Imekujia. Maanake ni nini? Kwamba Isaya alishaona kwamba wakati wa watu wa Bwana waliopendelewa kuliko kawaida umeshafika. Na wakasema ondokeni huko mlikokuwa, mkakimbilie mahali penye nuru, maana imeshawafikiria, iko mahali penu sisi.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen.
Akasema nuru itakapokuja, akasema utainua macho yako utatazama, nao watu wataanza kukujia, kwa sababu kilicho ndani yako ni nuru, na wewe ni mwana wa nuru, lakini pia na wewe ni nuru.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako yatawaka, hayatakuwa gizani, lakini elewa kwamba mimi, wewe ni nuru.
Amen.
Umesikia?
Amina.
Iko hivi, haiwezekani unavyovitaka vionekane wakati wewe bado unajiona kuna sehemu upo. Juzi nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, moja ya kitu ambacho tunakikosea kwenye maisha yetu, tunakikosea sana sana kuliko kawaida, ni kuwa Mungu anatuonesha kilichopo ulimwengu wa roho, alafu tunapambana vya mwilini kuvipata. Leo unaota uko shimoni, umefungwa kamba. Baada ya kuwa umemaliza ndoto, unapiga, unabomoa, unaharibu, unateketeza. Amen.
Amen.
Lakini kiuhalisia wewe ndani yako ulikuwa unaomba, ila hujazungumza kineno, haujaongea kwa namna ya kutoka shimoni, ila umeomba kufarijika kwamba umetoka shimoni. Si kama tunaelewana?
Yes.
Ukisema natoka shimoni kwa jina la Yesu, nakataa kuwepo shimoni kwa jina la Yesu, nakataa kufungwa kamba kwa jina la Yesu. Neno linasemaje? Yesu anasemaje? Hivyo atifu Yesu ndo akakufunga akakutupa shimoni mwenyewe. Afu natoka shimoni, natoka shimoni. Nenda kwenye neno linasemaje kuhusu shimo, kuhusu wewe? Zaburi imesema nini kwa habari ya wewe kukataa kushuka pamoja na wale wanaoshuka shimoni? Si imesema? Maana lazima nini pale? Nidhihirishe neno limesema. Namwambia Mungu, then Mungu akisikia neno natakiwa nipa majibu kwamba sikiliza, sio kwa sababu navunja, ila ni kwa sababu ya ABCD ndio maana umekuwa shimoni.
Na inakuwa rahisi kutoka. Isantiri tuwe katika nuru, tukubali nuru, tuiamini, ambao ni Yesu Kristo, tuiamini hiyo nuru ije ndani ya maisha yetu, tuiamini, tuione, ili maisha ambayo tunataka yakatokee. Sikiliza, haujaumbwa ukiwa mtumwa, haujaumbwa hivyo ukose nafasi, haujaumbwa uwe na jina la kawaida, hapana. Haujaumbwa udharaulike, hapana. Haujaumbwa uwe tasa, haujaumbwa, ila dunia tu nimekuchanganya ikakupa cha kwake ukakibeba. Haujaumbwa hivyo ulivyo, hapana. Sema nakataa.
Nakataa.
Mimi sijaumbwa hivi.
Mimi sijaumbwa hivi.
Kama Mungu anajulikana,
Kama Mungu anajulikana
na Mungu aliyeniumba anafanana hivi nilivyo, basi nakubali.
na Mungu aliyeniumba anafanana hivi nilivyo, Basi nakubali.
Lakini ninachokijua, Mungu afanane hivi.
Lakini ninachokijua, Mungu afanane hivi.
Mungu wangu ana viwango vikubwa.
Mungu wangu ana viwango vikubwa.
Mungu wangu ana nguvu.
Mungu wangu ana nguvu.
Mungu wangu ana moto.
Mungu wangu ana moto.
Mungu wangu ana mamlaka.
Mungu wangu ana mamlaka.
Mungu wangu anatisha.
Mungu wangu anatisha.
Mungu wangu ana uwezo mkubwa.
Mungu wangu ana uwezo mkubwa.
Mungu wangu ni tajiri.
Mungu wangu ni tajiri.
Mungu wangu hana magonjwa.
Mungu wangu hana magonjwa.
Mungu wangu ana nguvu.
Mungu wangu ana nguvu.
Maana Yesu ndiye njia, naye ndiye Mungu.
Maana Yesu ndiye njia. Yeye ndiye Mungu.
Nami nasimama sasa, ninakiri kwa neno hili, kwa sababu Yesu ni njia.
Nami nasimama sasa. Ninakiri kwa neno hili. Kwa sababu Yesu ni njia.
Nami naamini kuanzia leo niko ndani ya njia, niko ndani ya njia, niko ndani ya njia, njia ya uzima, njia yenye mamlaka, njia yenye kibali.
Nami naamini kuanzia leo. Niko ndani ya njia. Niko ndani ya njia. Niko ndani ya njia. Njia ya uzima. Njia yenye mamlaka. Njia yenye kibali.
Niko ndani ya njia, hakuna mabaya tena kama Mungu aishivyo, maana kwa Mungu hakuna mabaya.
Niko ndani ya njia. Hakuna mabaya tena. Kama Mungu aishivyo. Maana kwa Mungu hakuna mabaya.
Yeye aliyepanda juu akaniweka juu pia, aliyepita mbingu zote akapanda juu zaidi, nami ameniweka juu zaidi.
Yeye aliyepanda juu akaniweka juu pia. Aliyepita mbingu zote akapanda juu zaidi, ameniweka juu zaidi.
Siko chini tena, maisha yangu hayako chini tena, hayako kwenye giza, hayako kwenye aibu wala kwenye mabaya, bali mimi kama Bwana Yesu amekuwa ndani yangu, nami niko ndani yake.
Siko chini tena. Maisha yangu hayako chini tena. Hayako kwenye giza. Hayako kwenye aibu. Wala kwenye mabaya. Bali mimi kama Bwana Yesu amekuwa ndani yangu, nami niko ndani yake.
Ninaishi na Yesu, Yesu anaishi na mimi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.
Naishi na Yesu, naishi na mimi. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Asema tu watoto wa nuru. Amesema pia tuikubali hii nuru, na sisi tu nuru pia. Haleluya.
Amen.
Tu nini? Tu sikiliza, iko hivi. Ukipata pesa, nawaza hapa nikikuangalia mtu mmoja hapa, anyway, yote Lucy, sasa hivi ukipata pesa milioni 20, yani pa ikaja tu, uhakika nilio nao Lucy, tunayekuona tutakuona hivi. Ka milioni 20 kale kwa kipata vinoti pa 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 vimepangwa. Haleluya. Milioni ngapi?
20.
Milioni 20. Sasa kakisha kujia, kuna namna, kuna mwonekano, kuna vitu utaanza kuvitafuta penye kiwango cha milioni 20. Umeelewa? Utaanza kuwa navyo. Lucy, hata tembea yako haitakuwa ile ambayo unatembeaga. Iko hivi, iko hivi. Mungu anaambia kitu kimoja, watu wa Mungu. Usimwamini maskini. Usimwamini maskini. Maskini unayemuona, hiyo tabia sio ya kwake. Ana. Umesikia? Si kama elewana? Unyenyekevu wa masikini ni uongo ambao siku akipata na utaelewa kwamba kuna mtu alikuwa yuko ndani yake anaishi. Halo. Haleluya.
Amen.
Mpate Yesu, tutaelewa tabia yako ya mbingu ni ipi. Pata pesa, tutaelewa tabia yako ya ndani ni ipi. Umeelewa? Kwa hiyo mi maskini siku zote, mtu akija anakulia baba, na neno ukimwangalia huyu ana tu hapa analia tu ana.
Huyu akipata huyu sio rafiki. Nakwambia kweli, unampigia simu nilikuwa busy. Kuna watu wanakuja hawana kazi, hawana ndoa, hawana kitu. Anakuja, baba, nimemkosea Mungu nini? Yaani analia mpaka akasema, mwanangu, usilie. Mungu atakufanyia makubwa. Amina baba, amina baba, amina. Sikiliza ushuhuda wa kwanza. Baba, nimepata kazi. Baba. Amina, Mungu akubariki sana. Amina baba. Afa nakupigia simu, baba, mambo yamekuwa mengi. Sauti inaongea, sio sauti ile ya unyenyekevu tena. Ya baba, ya baba. Haipo. Baba, unajua, yani kazi zimekuwa nyingi. Sasa nikipata muda baba nitakuja. Yaani sikiliza. Unamwambia nani sasa? Unamwambia Mungu nikipata muda nitakuja, si ndicho? Kwa sababu wakati unakuja ulimwona baba, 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 daddy, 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 daddy. Daddy, daddy. Usimeelewa? My papa, my papa. This time my papa haipo. Haipo tena. Wasema mpaka inage man of God, man of God, kazi zimekuwa nyingi. Nawaza na wiki ijayo lazima nitakuja, mtumishi wa Bwana. Mimi niko pamoja na wewe mtumishi wa Bwana. Sikiza, kwani mimi nikwambia nakutaka? Mimi sikutaki. Mimi sikutaki wewe. Mimi sikutaki wewe. Eti man of God tuko pamoja. Usinitie moyo. Hii kazi sio ya kutoa moyo hii. Usinitie moyo kwamba kwa sababu umekosa soka huduma hii inaenda dada, dada mama inaenda, huduma inaenda. Huduma haitokwama hii inaenda. Bila wewe inaenda. Wewe tu jifanye umekuwa mwamba, atakushusha Jehova aliyekupa.
Yes.
Atakushusha. Wewe jifanye mwamba. Eti nikipata muda utapata muda utakuja kwa nani? Yaani Mungu aliyekupa na unamlingishia kazi kwamba nikipata muda baba, subiri nisubirie, nifanye kazi zangu, social nipa, nisubirie. Akamwambia okay, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu ambaye akiamua na kufinya isivyo kawaida, unapoteza kila kitu. Ukiwa huna unashuka, ukiwa navyo endelea kushuka.
Yes.
Shuka mpaka kushuka.
Amen.
Usipende kusimama eti kwa sababu nimeshapata. Aliyekupa ni Mungu.
Amen.
Halo?
Amen.
Aliyefanya nini? Aliyekupa ni Mungu. Endelea kumwona Mungu yuko juu kuliko pesa ambayo umeipata.
Amen.
Endelea kumwona Mungu yuko juu kuliko mwanamke uliyempata.
Yes.
Usimalize muda kwenye mchumba wako uliyempata. Ulipoomba Mungu akakupa, mwambie Mungu asante, kazi inaendelea. Mwambie sikiliza, umekuja umenikuta na Mungu wangu. Tutabaki na Mungu. Sikiliza, wakati wa Bwana ni wa Bwana.
Yes.
Wakati wa mapenzi ni wa mapenzi, lakini hapa nikimtaka Mungu, achana mapenzi hapa. Mungu anabaki kuwa Mungu.
Amen.
Yesu anabaki kuwa juu.
Amen.
Kazi ibaki chini, Yesu apande juu. Do you understand?
Amen.
Mnanipata vizuri?
Ndio.
Lakini sisi si watoto nini?
Wa nuru.
Ni watoto wa nuru, sisi sio watoto wa giza. Kama watoto tumtambulishe Kristo ambaye yeye ameshinda giza, ametutambulisha sisi twende kulishinda giza pia. Tumpeleke Yesu kwenye maisha yetu ambayo tunayataka. Watu wa nje ambao hawana Yesu waanze kusikia wivu. Waanze kuwaza inawezekanaje? Inawezekanaje Baraka tuliyekuwa tunamuona boda boda yule?
Yes.
Ila wengine wanasema lakini kuna namna ulikuwa ukimtazama unamuona kama ana vichembe chembe fulani. Hataki tena kuona vichembe chembe, tunataka kuwa real. Kuwa real. Sema nataka kuwa real. Sio real yani real. Umeelewa eh? Inataka kuwa vile ambavyo inatakiwa kuwa. Sema Kiingereza na nyie. Na naomba Mungu atubariki.
Amen.
Huko mbele tuwe na ibada pia za Kiingereza.
Ndio.
Tunajua, tuone hapa.
Tuko vizuri.
Tukianza vimombo hapa. Yeah. Usithubutu. Ushawahi kuona mwaya hajasoma? Haleluya. Haleluya. Yes. Mi moja kitu ambacho nitaishi nacho ni kujikubali.
Msikilize. Anasema eti nyinyi sio watoto wa giza, ni watoto wa nuru. Mungu wetu, yaani Mungu wangu amenitambulisha katika nuru.
Yes.
Sasa mimi eti nijikatae kwa sababu sijasoma, eti nijikatae, eti sijui. Mimi najua Bwana. Aliye ndani yangu ananiwezesha kujua Bwana.
Amen. Yes.
Umenielewa?
Amina.
Aliye ndani yangu anafanya nini?
Ananiwezesha kujua.
Mimi najua Bwana.
Amen.
Hakuna kitu ambacho mimi sikijui. Kwa sababu aliye ndani yangu akiamua anafungua. Kuna sema anapofungua sema hiki hapa cha kwako.
Yes.
Kutokujua kwako ni wewe. Mimi hapa mimi najua. Haleluya.